Uhali gani? Ni matumaini yangu ya kuwa umzima wa afya na unaendelea kuelimika na kuburudika na vipindi mbalimbali na hapa Azam 2 ya Azam TV. Karibu katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho ndio kinaanza saa hii tuweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na afya zetu. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Ukiutazama mwili wako kuanzia juu mpaka chini utagundua ya kuwa umeumbwa kwa ustadi wa hali ya juu. Una viungo mbalimbali ambavyo viungo hivi basi endapo kimojawapo kitapata shida, mwili mzima utakuwa katika matatizo. Sasa leo hii na kipindi cha MEDICOUNTER tutaangalia mivunjiko mbalimbali katika mwili wa binadamu, mvunjiko wa mikono, miguu pamoja na mapaja na namna ambavyo inavyoweza kutibiwa. Huyu hapo daktari bingwa wa magonjwa ya ajali pamoja na mifupa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi, Dr. Kenneth Nchimbi akituambia ni namna gani basi mivunjiko hiyo inaweza kutokea, lakini pia wanaitibu kwa namna gani.
Matatizo ya mifupa mojawapo nasema ni vifundo vya mifupa. Kwa hiyo mtu anapata uchakavu wa goti, nyonga ama kifundo cha mguu. Kwa mfano hii modo nilionayo hapa, hiki ni kifundo cha mguu ambapo ukiuweka mguu unakaa hivi. Sasa pakichakaa hapa ndipo mtu anaanza kuja na lalamiko la maumivu. Ndio dalili yake kubwa inakuwa ni maumivu, kwa sababu hii sehemu hii inasagana. Mfupa ambao unaonewa sana katika mivunjiko ni mfupa wa mguu ambao ni huu hapa. Huu kwa sababu jinsi mwanadamu jinsi alivyo, huu mfupa uko nje kidogo, yani nyama inayofunika mbele ambao sisi tunatumia neno ugoko, nyama inayofunika mbele ni chache. Kwa hiyo mfupa uko karibu na nyama, sio sawa na mfupa wa paja ambao ni nyama nyingi imezunguka. Ingawa na mfupa wa paja asilimia kubwa wagonjwa wanaokuja pia wanapata mivunjiko. Kwa hiyo kuna mivunjiko ya aina nyingi. Unaweza ukavunjika hapa chini, unaweza ukavunjika hapa katikati, unaweza ukavunjika hapa juu, na unaweza ukavunjika hiki kikalio cha goti. Sasa kama hapa kwenye goti unaweza ukapata mvunjiko eza kwenye mfupa wa paja au mfupa wa mguu. Na mivunjiko hiyo kuonekana mara nyingi baada ya kumpima mgonjwa anapokuja, dalili ambazo zinakuwepo ni maumivu au ile sehemu kuwa imepoteza umbile la kawaida, tunasema deformity. Kwa sababu ukiona goti linakunjika lakini katikati ya mguu napo pamekunjika, hiyo ina maana hiyo sehemu tayari imevunjika, kwa sababu hatutegemei kwenye ugoko pale mbele tukute pana joint, yani panatembea, hatutegemei. Kwa hiyo tukikupima tukiona hapa panatembea, ndio ile unaona tunaweka yale mawaya huko nyuma au tunaita back slab kusplint mguu, angalau usichezecheze zaidi, kwa sababu utakapochezecheza zaidi sehemu ile ambayo haitakiwi kucheza ni rahisi kuumiza hata mishipa ya damu na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo vipimo ambavyo huwa tunafanya, kwanza mtu lazima apimwe. Unaweza ukaona mvunjiko kwa macho na kwa kushika tu, kwa sababu ile sehemu itatembea, na unaweza ukaona vizuri zaidi sasa unapofanya x-ray. Ukifanya x-ray itakupa aina ya mvunjiko, kwa sababu kuna mivunjiko ambayo inakuwa ni mfupa umevunjika, yani umesagika kabisa, ni vipande vipande tu, ni chenga kabisa. Lakini kwa mwingine unakuta ni simple tu, pap, umekatika. Kwa hiyo inategemea sasa. Kwa mfano mtu mwenye matatizo ya mifupa, kwa mfano wazee wao sio lazima agongwe na gari, hata akidondoka tu bafuni, kwa sababu mifupa calcium ile imepungua mwilini, kwa hiyo mifupa inakuwa inapea, inakuwa kama biskuti, ukigusa tu hivi unasikia tu pap. Na ndio maana wengi akidondokea nyonga anavunja kwenye sehemu hii. Wengi hii sehemu ndio inakuwa inaathirika zaidi, shingo ya mfupa wa paja. Kwa hiyo kwa sababu mifupa yao imeshafanya kazi sana, imestaafu, ni mepesi kuvunjika. Sio sawa na vijana ambao tunakimbia kimbia, ni mpaka huo umegongwa. Kwa sababu ukiangalia mpira watu wanacheza mpira wanaanguka, lakini hawavunjiki. Ukimpeleka mzee akaanguke vile anavunjika, kwa sababu mifupa ile imeshapata athari ya kupoteza calcium, na calcium ndo kama simenti ya mfupa.
ambayo inaufanya mfupa uwe madhubuti, na hiyo ndio tunaita osteoporosis kwa kitaalamu. Kwa hiyo nalo ni tatizo la mifupa, lakini ni osteoporosis kwa maana mifupa inapea au inakuwa mepesi. Dalili nyingi ambazo awali zinaonekana za matatizo ya mifupa, wengi huwa ni maumivu au kusikia misuli inakakamaa, kwa sababu mfupa ule unashindwa kutembea kama kawaida. Lakini wengi huwa ni maumivu ya ndani, kwa sababu mtu anakuja anakuambia mfupa unaniuma. Yeye anajua ndani kuna mfupa, lakini anakuambia mfupa unaniuma. Kumbe yale maumivu ukia dadavua vizuri, unagundua kwamba kumbe yale maumivu sio ya kwenye nyama, sio ya kwenye mfupa, labda ni kitu kingine. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaokaa huku mjini maelezo yetu yanakuwa yako sheki, hatuelezi vizuri. Lakini mara nyingi wanaotoka mbali na mijini wanaelezaga vizuri sana kwa maana ya historia ya ugonjwa wake. Sisi huwa tunasema tu, mimi nikionaga hivi huwa ni malaria, au nikionaga hivi najua tu nimechoka. Lakini sasa kumbe ukieleza vizuri kwa mtaalamu, kwake yeye ni rahisi kugundua kwamba tatizo ulilonalo ni la mifupa. Shida ni kwamba tunaeleza kidogo ili utoke haraka, na ukikutana na daktari amechoka, basi naye atakuandikia vidonge, utakwenda. Lakini dalili kubwa huwa ni maumivu na kushindwa kutembea au kushindwa kukunja goti, kwa mfano, kushindwa kuchuchumaa. Mwingine anakuambia tu siwezi kuchuchumaa, au nikiamka asubuhi yani miguu inakakamaa kabisa, siwezi hata kutembea, mpaka nikae dakika 2-3, nikisimama sasa, nikitoka hapa mpaka pale naona napata nafuu. Kwa hiyo hizo zote ni dalili husika. Lakini wengi ambao wanakuja kwenye matatizo ya mivunjiko atakwambia nimegongwa, nimedondoka au nimepata ajali. Kwa hiyo pale moja kwa moja hiyo ndio chanzo cha maumivu yake. Matatizo ya mifupa yana stage kama vile yalivyo magonjwa mengine. Wengi wanaofika kwa kuchelewa, unaweza kukuta mfupa wake umeunga ndivyo sivyo au haujaunga kabisa. Kwa sababu ukipata mvunjiko mara nyingi muda unavyokwenda ndivyo, kwa mfano upasuaji unapokuwa mgumu zaidi, kwa sababu na nyama zingine zitaotea hapo ndani na vitu vingine vitakuwepo hapo ndani. Kwa hiyo kwa mfano yale matatizo ya mifupa kupoteza nguvu yake, yani ile osteoporosis niliyosema mwanzoni, kuna stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ukishafikisha stage 4, huo mfupa hata aina ya chuma cha kumwekea mgonjwa ni cha tofauti, na gharama yake inakuwa ni tofauti pia, kwa sababu huo mfupa hata screw hizi za kawaida zinaweza zisishike, zinatakiwa ni special screws kwa ajili ya kuweka. Ndio hivyo vifaa ambavyo tunaita locking plate ambazo zinawafaa sana wale wenye mifupa ambayo inapea. Lakini matatizo mengine ya mivunjiko, mtu aliyevunjika mfupa ukatoka nje, tunasema ukaisalimia dunia, ina maana hiyo sasa tunaita open fractures, na zenyewe zina grade. Kuna grade 1, grade 2, grade 3. Hizo grade ni kutokana na ile nyama iliyochanika mfupa ukatoka nje, size yake, aina ya mvunjiko, vitu vingine vilivyoambatana na ule mvunjiko. Kwa mfano mishipa ya damu imekatika, au mishipa ya ufahamu nayo imekatika, au umebanwa. Hizo zote zinaleta stage. Kwa hiyo ukipata ile grade 3C ni mbaya zaidi, kwa sababu hata mazingira ya hilo jeraha unakuta labda mtu amelipata kwenye shamba au amedondoka kwenye shimo la maji machafu ya choo. Hata usafishaji wake ni tofauti na yule mtu aliyeanguka kwenye lami, kwa sababu tunachozungumzia sasa hapo tunakuja kuangalia ile contamination, ule uambukizi ambao utakuwa umeingia pale. Sasa hivi matatizo ya mifupa yana renki juu zaidi, magonjwa ya ajali haya kwa mfano yako juu zaidi kuliko hata vitu vingine ambavyo vinatajwa zaidi. Na wengi ambao wanaopata ajali hizi Ni wale ambao watenda kazi. Kwa hiyo akilala mwezi mzima, ofisi imelala na watoto wamelala na nyumba imelala. Lakini unaweza ukawa na HIV kako unahudhuria mkutano, unakunywa dawa zako usiku. Lakini sasa ukiumia mguu, ina maana hata chooni wakuletee chombo ujisaidie hapo hapo. Sasa ukipima, hatuvutii kwetu, hapana. Ila ukipima ile disability, uwezo wa kutokufanya kazi sasa, kushindwa kufanya kazi, kushindwa kujipatia kipato, inakuwa mkubwa zaidi kwenye matatizo ya mifupa. Ndio maana unaona mpaka mabasi wanashinikiza hizi ajali zisiwepo. Ni mojawapo ya kukinga magonjwa ya ajali ya mifupa. Sasa matibabu yako ya aina nyingi, kwa sababu matibabu ya kwanza katika mivunjiko mingi ni POP, kufunga lile gumugumu lile. POP maana yake plaster of Paris, lakini sisi tunaita muhogo sijui na nini, lile gumugumu. Hayo ni matibabu ya awali, yapo na yanafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta hospitali nyingi hata mikoani POP wanazo, ila tu shida inakuwa kwenye ufungaji. Na wewe anayefunga, je, anaelewa? Hilo nao ni tatizo, kwa sababu unaweza kukuta mtu amevunjika, hawajavuta mkono au mguu, wakalifunga vile vile. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wakija sasa huku unakuta mfupa umeunga vibaya. Matibabu mengine ni kwamba tunatumia vyuma vya nje. Vyuma vya nje nikimaanisha antena, au kitaalamu zinaitwa external fixators, ambapo zile ndio mara nyingi unaona pini imeingia kwenye ngozi mpaka kwenye mfupa, na huku juu kunakuwa na chuma kingine na mabolti yale na nini na nini. Ukipita utaziona ziko nyingi tu, watu wanatembea wanazo. Lakini matibabu mengine ni kuweka chuma juu ya mfupa wenyewe, ambazo hizo ni plates, ziko za aina nyingi. Tuna vyuma ambavyo vya kuweka juu ya mfupa na tuna vyuma ambavyo vya kuweka ndani ya mfupa, ambapo katika mivunjiko ya mifupa mirefu, kwa mfano kama huu au huu, mfupa unakuwa na tundu. Kwa hiyo hili tundu sisi tunalitumia kupitisha chuma katikati. Kwa hiyo sasa kuna vifaa maalum vinavyotumika kwa ajili ya kutoboa mfupa huo, ili sasa baadaye chuma kikiwepo ndani, ule mfupa unakuwa umenyooka. Kwa hiyo pale mfupa unapona. Kwa hiyo unaona tundu hili na tundu hili na matundu mengine tunaweka, au kuna waya kama hizi unazoziona hapa. Waya pia nazo zinatumika, especially waya tunatumia zaidi kwa watoto, ndio tunatumia waya zaidi. Kabla ya matibabu haya ya upasuaji, watu walitibiwa na watu walipona. Lakini sasa wengi walikuwa wanapona, mfupa unaunga vibaya, unaunga upande. Ukiweka chuma kina sapoti mguu wako usipinde, na ndio maana yale mavyuma yanakuwa ya gharama, na version ziko nyingi. Leo hii kuna hii, kesho kuna hii, kesho kutwa kuna hii, kesho kutwa kuna hii. Ndio maana unaona hizi taasisi ziko chache. Bugando wanafanya, KCMC wanafanya, hapa Muhimbili tunafanya. Sasa hivi na mikoani tunaanza kutengeneza chata. Kwa mfano Dodoma sasa hivi wanafanya, kwa sababu wapo madaktari bingwa wa mifupa waliosoma hapa hapa na wengine wamesoma KCMC au Bugando, wanafanya kazi hiyo, lakini bado vifaa ni vichache. Mifupa huwa inapona yenyewe kwa kudra za Mungu katika mvunjiko wowote ule, sawa. Kwa hiyo sisi na madaktari wanaotibu kienyeji au kiasili, siwezi kusema ni sawa, ni tofauti, kwa sababu zipo changamoto ambazo wao hawawezi kuzitatua, lakini sisi tunazitatua. Kwa mfano, mtu aliyevunjika akapata open fracture na mfupa ukatoka nje, sawa, huyo kutibu kienyeji huwezi ukabandika majani pale, huwezi ukafunga vijiti pale, kwa sababu utaongeza uambukizi. Kwa sababu mtu aliyevunjika mfupa ukatoka nje, utaurudisha ndani, Huwezi ukabandika majani. Na ndio maana nilikwambia pale mwanzoni kwamba stages sasa zinakuja kwamba huyo mtu hiyo ni grade 3B au C, amedondoka kwenye mtaro wa maji machafu au shambani, yeye hana hiyo procedure ya kusafisha, ingawa anajua mguu kukaa sawa ni hivi, atauweka atakufungia na vijiti, lakini sasa kile kidonda hawezi kukitibu na majani. Ukiweka majani unaongeza uambukizi. Ndio maana anasema si sawa. Wao wanatibu kama wanavyotibu, na wengine hawa. Wakati tunafanya maonesho ya Sabasaba mwaka fulani 2010 na 11 sijui, wakati tunafanya maonesho yale niliwaomba waje niwape wagonjwa wodini wawatibie, ili hiyo outcome au faida ya mgonjwa atakayopata na wengine wapate, lakini hawakuweza kufika. Kwa hiyo wao tatizo lao wanafanya kwa kificho huko, na tunapata hao wagonjwa kutoka kwao. Anakuja mtu ana chale paja zima lina chale, lakini mfupa haujaunga. Kwa hiyo sasa sisi ni kwenda kubomoa na kuweka chuma. Kwa hiyo ukisema kwamba wao na sisi ni sawa kwa sababu ulienda maumivu yako yakaisha, maumivu yanaweza kaisha, mfupa ukawa haujaunga na huwezi kutembea, lakini maumivu yamekwisha. Sasa kama ni maumivu ndio yalokufanya ushindwe kutembea na sio ule mvunjiko, basi itakuwa aheri. Lakini sasa mvunjiko ndio ulokufanya ushindwe kutembea, kwa sababu unaweza kutembea na maumivu ukachechemea. Kwa hiyo tiba ya asili sio kwamba naikataa, lakini huwezi ukalinganisha na hospitali. Kuna mivunjiko, kwa mfano mtu akivunjika hapa, hii ni mfupa wa paja kwenye nyonga, sasa hapa pavunjike hapa. Sasa huyo wa tiba asili hapa anapofungaje? Kwa sababu sisi aidha tuweke screw ipite hapa ndani ya mfupa, tuweke chuma kipite hapa ndani ya mfupa uweze kutembea, au tufanye operation ya kubadilisha nyonga, kukuwekea nyonga bandia, kwa sababu tayari hapa amesagika. Sasa sijui tiba asili anatibu nini hapa? Ni kuchagize tu kusema kwamba wao uwezo wa kutibu maumivu yatoke wanao mkubwa tu, lakini mara nyingine ile mifupa inaunga ndivyo sivyo. Sana sana kwenye mikono tunapata shida sana, na kwenye mfupa wa paja wanashindwa kumudu zile nyama.
Unapovunjika sehemu ya kiungo cha mwili, kuna matibabu ya aina nyingi. Kuna kufanyiwa upasuaji, kufungwa vyuma, lakini pia kuna matibabu ya POP. Katika matibabu haya ya POP ama maarufu kama ogo, wapo watu ambao wanapata shida na matibabu hayo. Lalamika kwamba ogo linawasha, wakati mwingine mkono uma zaidi kama umefunga kwenye mkono au sehemu yoyote ile katika mwili wa binadamu. Sasa daktari ana majibu yake ni kwa nini changamoto za POP hujitokeza.
Kwenye kufunga POP, kama nilivyosema awali, shida kubwa inakuwa ni kwa yule mfungaji na mfungwaji. Mfungaji kama hana utaalamu sahihi katika kufunga POP, anaweza akafunga vibaya. Hiyo ni moja. Pili, yule aliyefungwa kama hakuzingatia yale ambayo anaelekezwa, kwa sababu POP ikifungwa ina masharti yake na lazima uyazingatie na lazima uyaobserve. Kwa mfano, kama ukiona mguu unaanza kupata ganzi au mkono unapata ganzi, unatakiwa uripoti hospitali. Kama POP likianza kukubana, unatakiwa uripoti hospitali. Kama kwa mfano umefunga kwenye mkono, kama vidole vimeanza kufa ganzi, unatakiwa uripoti hospitali, kwa sababu kuna namna ambavyo aidha walikate, walilegeze. Ndio maana tunasema ripoti hospitali.
Kama maumivu unayapata hayapungui hata kwa vidonge ambavyo wamekupatia vya maumivu, maana ulipovunjika ulipata maumivu, lakini sasa unapata maumivu ambayo sio sawa na yale ambayo ulivunjika, kwa maana yamezidi kile kiwango, unatakiwa uripoti hospitali. Hizo ndio changamoto za POP. Lakini kuwasha sio na nini ni kwa sababu ya hii jasho na yale mapambo yanayowekwa ndani, hayo ni matatizo ya kuvumilia. Lakini sasa sio kuingiza vijiti, kwa sababu kuna watu unakuta huko kuna vipisi vya vijiti vimevunjikia ndani wakati wa kutoa POP. Ukiingiza vijiti vinaweza vikakutoboa hata ngozi, ukaingiza uambukizi ukapata shida. Kwa hiyo kuna matatizo ya kuvumilia kwenye POP, lakini yale ambayo mgonjwa unashauriwa uzingatie ni bora uyazingatie, kwa sababu tumeona watu wengi wamefungwa POP anarudi mkono umeoza, kwa sababu mama anasema anadeka huyo, kazi yake kudeka. Kumbe yale aliyoelekezwa hospitali amesahau. Sasa kule yeye ana act kama baba. Vumilia, vumilia. Hizi kauli zinatakiwa zitoke kwetu, kwa sababu huwezi kumwambia mtu vumilia na uliambiwa maumivu yakizidi mlete hospitali. Wao wataona POP lao lilivyokaa, watapima hiyo kiwango cha maumivu alichonacho, and then unafanyaje? Wanakusaidia.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Nikushukuru kwa kuanza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikuombe radhi kama picha tulizokuwa tukizionyesha zilikupa ukakasi kidogo, lakini lengo lilikuwa ni kuweza kufikisha ujumbe na kukumbushana kuwa ndio kwanza mwaka umeanza, tuna malengo mengi, hiyo tunatakiwa kuwa makini katika shughuli zetu zote za kila siku. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali na pa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Katika dondoo kwa siku ya leo tutazungumzia ajali. Ajali zote zinaweza kuua, kusababisha ulemavu na uharibifu wa mali, hivyo basi kuleta umasikini kwa watu na taifa kwa ujumla. Tunaanza kwa kuangalia jinsi ya kuzuia ajali. Kwa upande wa ajali za kuanguka, watoto wawe na waangalizi muda wote nyumbani na michezoni. Hakikisha watoto wanacheza mahali salama na wanachezea vifaa vilivyo salama. Sakafu nyumbani isiachwe ikawa ya kuteleza sana. Hakikisha mwanga wa kutosha hasa kwenye ngazi. Vaa viatu visivyo na soli za kuteleza. Pima macho kama hayaoni vizuri, na kwa wasioona kabisa ni vizuri wawe na waangalizi. Kwa upande wa ajali ya ugomvi au kupigwa, epuka kujihusisha kwenye ugomvi wa aina yoyote. Epuka ulevi wa aina yoyote, madawa, pombe na kadhalika, kwani unachangia ugomvi. Tuache kujichukulia sheria mkononi kwa kuwapiga wahalifu. Na kwa upande wa ajali za moto, watoto wadogo wasiachwe bila uangalizi, kwani ni rahisi kuungua na maji ya moto na kadhalika. Kwa wagonjwa mfano kifafa, wazee sana, wawe na waangalizi na wasikae karibu na moto. Wafanyakazi wa umeme, zingatia sheria zote za usalama na tumia vifaa vya kuzuia ajali. Ulevi wa kupindukia unaweza kusababisha ajali ya moto. Ajali ya wanyama au nyoka. Kwa wanaokaa vijijini na waliozungukwa na vichaka, kuwa mwangalifu na wanyama, nyoka na mamba mitoni. Epuka kutembea peke yako usiku wakati wa giza. Kwa upande wa ajali katika mazingira ya kazi, ni vyema kuvaa vitu vya kuzuia ajali kazini kama vile miwani au viatu. Kuvaa mikanda ya kujifungia kwenye viti ndani ya gari. Kuhakikisha ya kuwa mazingira ya kucheza watoto ni salama. Kwa upande wa ajali za barabarani, usiendeshe gari bovu, zingatia alama za barabarani, hasa kuto kuendesha kwa kasi. Jifunge mkanda wa kiti, vaa kofia ikiwa kwenye pikipiki. Usiendeshe gari ukiwa umekunywa pombe, zima au usiinue simu ukiwa unaendesha. Mtazamaji wa Azam TV, na huo ndio mwisho wa dondoo yetu ya leo, ambapo leo tumezungumzia ajali.